Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wetu na Baba yetu uishie milele, Baba mwenye upendo, Mungu wa haki, Baba wa milele, wewe uliyekuwako kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu huu, wewe uliyeumba mbingu hata nchi, lakini Baba, wewe uliyeweza kuijaza nchi hiyo vile vionekanavyo hata vile visivyoonekana, Baba, ni kazi yako. Baba yetu uliye Mungu wa majeshi, uketie katika kiti cha enzi, kiti kilichoinuka sana uko juu mbinguni uliko mwanao mpendwa Yesu Kristo aliyeondoka katika ulimwengu huu, yuko huko ameketi mkono wa kuume, akiwa Baba anaiandaa nafasi kwa ajili yetu siku moja tuweze kuwa naye. Umeweka majira, umeweka nyakati, lakini katika yote hayo Baba unatufunza yaliyo mengi, unatupitisha katika yaliyo mengi, lakini Baba unatupa kufurahia hata tuhuzunikapo Baba tukarejea kwako wewe, urejesha matumaini ndani ya mioyo yetu yale hata wakati mwingine yaliyopotea, mioyo iliyopondeka, mioyo iliyovunjika. Baba wewe ndiye uistawisha, na kila wakati Baba tunatambua ukuu wako, kwa maana Baba uliweza kufanya kila kitu ulichoona ya kwamba ni chema. Upendo wako ulio mkuu mno kwa mwanadamu uliweza kudhihirika wakati ule ulipomtoa mwanao mpendwa wa pekee ili aje hapa ulimwenguni na afe kwa ajili ya maovu yetu, ambapo Baba tunajua ya kwamba kwa kifo chake, kwa kupigwa kwake, Baba hakika sisi tuliweza kukombolewa. Asante kwa ajili ya siku hii ambayo unaifanya kwetu. Tazama, tutaifurahia na kuishangilia, maana ni siku yako, na tunakuja nyumbani mwako mioyo yetu ikiwa imejawa na furaha, kwa sababu Baba tuliandaliwa kwa ajili ya siku hii na tunakwenda kuisherekea sikukuu yetu ya mavuno katika mwaka wa kanisa tunapohitimisha katika Jumapili ya leo. Asante kwa namna ambavyo Baba tuliweza kuanza maandalizi haya tangu mwaka uliopita, na hata sasa Baba tunapofikia ukingoni, Baba tunasema hakika wewe ni Mungu unayebaki kuwa mkuu nyakati zote, kwa sababu ulitutendea kila wakati tulivyokuomba, ulitustahilisha kwa kila kile ambacho Baba uliona kwamba kwetu kinafaa, na hakika Baba uliweza kutupatia rehema zako na neema, na yote haya Baba tunasema asante. Asubuhi hii tuwapo nyumbani mwako na katika madhabahu ya neema, tunakuja mbele zako pia tukiwa nayo maombi kwa ajili ya kazi hii iliyo njema na ya wokovu, tukiendelea kuiombea izidi kusonga mbele, tukiombea wale wote wanaoibeba, kuanzia mpendwa mtume wetu mkuu, wako mitume wa wilaya, wako mitume viongozi, mitume wa maeneo, lakini mitume wote wale wanaoshirikiana kwa pamoja ulimwenguni. Baba, endelea kuwaimarisha na uwatie nguvu kila wakati, kazi hii waendelee kuitenda sawasawa na mkono ule uliodari. Lakini pia tunaombea wale wote ambao wanashirikiana na wao, wakiweko maaskofu, makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, wako makuhani, mashemasi na wapendwa wote, akina kaka na dada katika Kristo. Baba yetu na Mungu wetu, endelea kututia nguvu kila wakati na utuimarishe, tuendelee kusonga mbele. Tunaendelea kuombea pia wale wote wenye uhitaji wa kila namna asubuhi ya leo. Wako wagonjwa waliolazwa majumbani, wengine mahospitali na hata wengine Baba inawezekana nyumbani mwako asubuhi ya leo wako. Tunaomba unyooshe mkono wako uliojawa na uponyaji, mguse kila mmoja na Baba aweze kukombolewa kutokana na yale maumivu na madhaifu, maradhi pia aliyonayo yanayomsumbua. Lakini pia tunaombea wengine wengi walioko katika makundi mbalimbali, wakiwako akina mama wajane, wako wagane, lakini wako wajawazito, wako watoto wadogo, wako wazee, wako baba wasiojiweza, wako walioko katika vifungo mbalimbali vya kidunia, wengine magereza za kidunia. Fanyika kuwa msaada kwa kila mmoja asubuhi ya leo, na Baba yetu na Mungu wetu uendelee kumtendea na kumsikiliza kila mmoja akuombaye, aliyekutumaini Baba, basi uweze kudhihirika sawasawa na vile pendo lako lilivyo. Tazama asubuhi hii tuwapo nyumbani mwako, tunakwenda sasa kulisikia neno lako, lakini tukiwa tumekuja pia nayo mahitaji mbalimbali, tukiwa nazo shukurani pia tulizozileta kwa ajili ya siku hii ambayo ni ya shukurani katika kanisa. Basi Baba, tunaomba uweze vyote kuvipokea, na wewe Baba ufanyike kuwa Mungu kila wakati katika maisha yetu. Tunapokukimbilia uonekane kuwa msaada wakati wote. Baba yetu na Mungu wetu, tazama asubuhi tunaposimama mahali hapa, pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya mengine mengi yenye kutufaa na kupendeza. Zaidi ya yote, liko neno ambalo litakwenda kuachiliwa katika madhabahu ya asubuhi ya leo, lifanyike kuwa baraka kwa kila mmoja. Hivyo Baba, tufungue macho yetu na masikio yetu ya kiroho, tulisikie ile neno ambalo Roho wako Anakusudia kuliambia kanisa asubuhi ya leo. Na mengine mengi Baba tunahitaji katika kuomba kwetu, lakini inawezekana Baba hatujayataja. Yote haya tunaomba utupatie. Ni kwa kadri ya mapenzi yako yalivyo kwetu. Yote hayo Baba tunaoyaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa sana akina kaka na katika Kristo, nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika ibada hii takatifu asubuhi ya leo, ibada maalum ya mavuno ambapo tunahitimisha kwa kuisherehekea mavuno yetu kwa mwaka huu 2024, lakini ambapo safari hii tulianza mwaka uliopita tu mwishoni 2023. Na niwaletee pia salamu za upendo kutoka hasa kwa mtume wetu wa eneo ambaye tumeweza kuwasiliana hapa katikati ya wiki, lakini aliomba salamu zake nyingi ziweze kufika kwetu wote ambao tutakutanika hasa katika ibada hii. Jumapili hii tutaongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Zaburi, sura ni ile ya 145, mstari ni wa pili pamoja na ule wa tatu, nami nitaweza kusoma. Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele. Bwana ndiye mkuu, mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani. Kusanyiko, tafadhali niombe tuketi. Kwa kuwa sasa tunao waimbaji, niwakaribishe waweze kutupatia wimbo fungu moja tunapojiandaa kwa ajili ya kulisikiliza neno la Mungu.
Mioyo yetu imeandaliwa kwa siku hii
Asante sana waimbaji kwa wimbo huo mzuri ambao mmeweza kutupatia asubuhi ya leo. Kwa hakika unaizungumzia siku hii kwamba ni siku ambayo tuliandaliwa kwayo mara kadhaa, lakini ni siku ambayo wote kwa pamoja tulioko mahala hapa tunatambua ya kwamba ni sikukuu ya mavuno katika kanisa, na kwa utaratibu wa kanisa, mwaka wa mavuno unapokuwa unatamatika, huwa tunasherehekea sikukuu hii kwa vile ambavyo tunamtolea Mungu zaka zetu na dhabihu ambazo kila wakati, kila majira tuliandaa ndani ya mwaka mzima, lakini kila wakati tulipokuwa tukiandaa hatukuchoka wala hatukuvunjika mioyo kuweza kuingojea siku hii ambayo tulisubiria kwa hamu. Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na dada katika Kristo, lakini pia kama tunao wageni ambao tumejumuika nao katika ibada hii ya kwanza asubuhi ya leo, ninachukua nafasi hii kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ameweza kutuunganisha wote kwa pamoja tulioko mahala hapa, lakini nimshukuru kwa ajili ya pendo lake, kwa ajili ya uweza wake, kwa ajili ya ukuu wake ambao amekuwa ukiutenda kwa kila mmoja aliyeko mahala hapa asubuhi ya leo. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya uzima wetu kwa pamoja wote tulionao, kuona kwamba tunaifikia siku hii ya leo si jambo ambalo tunaweza tukalichukulia kawaida sana. Si jambo ambalo tunaweza tukaliona kwamba ni mazoea, kwa sababu siku ya mwaka uliopita kama hii tulikuwepo na leo tupo. Hivyo basi ni kawaida tu, ni desturi tu. Wako wengi ambao Tulikuwa nao katika sikukuu kama hizi mwaka uliopita, lakini hivi leo hatupo nao. Sisi hakuna ambacho tumemlipa sana Mungu ambacho labda tukajisifia tukasema kwamba ni cha maana sana, isipokuwa tu ni kwa neema na fadhili zake ambazo kila wakati ameendelea kuzitenda katika maisha yetu. Lakini nimpongeze kila mmoja aliyeko mahali hapa. Tunapoishuhudia sikukuu ya mavuno, tunakwenda sasa kulisikiliza neno la ubiri ambalo mtume wetu mkuu ameliandaa kwa ajili yetu sote kwa pamoja, na tutakapolisikia basi liweze kutujenga na kuendelea kutuimarisha katika nyakati hizi na hasa katika siku hii ambayo tumeweza kukamilisha kile ambacho kila mmoja wetu ambaye aliweza kuandaliwa sawasawa ameweza kumtolea Mungu zaka sawasawa na vile ambavyo inastahili. Neno letu la Biblia ambalo tunaendelea kusimama nalo asubuhi ya leo ni kutoka katika kitabu cha Zaburi kama nilivyotangulia kusoma sura ile ya 145 mstari wa pili tu na watatu. Na maneno haya yanadhihirisha juu ya ukuu wa Mungu. Hivyo sisi nasi tumetakiwa kutambua ukuu wa Mungu. Kama nilivyotangulia kusema, Mungu yako mengi sana ambayo anatutendea katika maisha yetu. Lakini je, tunaweza tukaketi, tunaweza tukafikiria, wakati mwingine tunaweza tukawaza ya kwamba ni yapi Mungu ambaye anatenda katika maisha yetu na sisi tuweze kurudisha sifa na utukufu kwake. Ni yapi Mungu ambaye anatenda katika maisha yetu tuweze kumletea shukurani kwa vile yeye anavyohitaji. Katika kanisa huwa lina utaratibu, na utaratibu uliopo ni kwamba yako mambo mengi tunaweza kuyafanya katika kanisa, ikiwepo kutoa sadaka za kawaida, ikiwepo kuchangia masuala yanayohusiana na ujenzi, ikiwepo kujitoa katika kuwasaidia wale wasiojiweza, kuwasaidia wakati wengine wale wenye uhitaji kama kanisa na kusanyiko hasa ambavyo tumekuwa tukifanya kila wakati. Lakini ziko sadaka nyingine ambazo tumekuwa tukizitoa kwa ajili ya kumjengea Mungu madhabahu. Lakini katika sadaka hizi zote ambazo huwa tunazitoa, sadaka hizi zote, kila sadaka inayo baraka yake. Na leo hii tunaposherehekea sikukuu ya mavuno, iko sadaka moja ambayo tunaisherehekea ambayo ni sadaka ya zaka. Sisi tunaisema ya kwamba ni mavuno, wengine hutumia lugha ya sehemu ya 10 au fungu la 10. Yote ni sawasawa katika kuiita sadaka hii. Lakini Mungu wetu anapoiwekea utaratibu mwanadamu ili aweze kuitoa ni pale tu ambapo ametambua ukuu wa Mungu. Tofauti na hapo hawezi kuitoa kamwe. Na katika kanisa tuko watu tulio baadhi ambao sadaka hizo tunazitoa kwa sababu tu tumetambua ukuu wa Mungu. Lakini wako watu ambao tumeshindwa na wakati mwingine tumepuuza mara nyingi sana kutoa sadaka inayoitwa zaka kwa taratibu za kanisa zilivyo, ya kwamba kila mwaka tuweze kutoa katika awamu na siku moja mwezi wa 10 tuweze kuwa tunahitimisha kuitoa sadaka hii. Wale wote ambao hawajatambua ukuu wa Mungu hawezi kuitoa sadaka hiyo. Hilo ni kundi la kwanza. Lakini liko kundi jingine la pili ambalo haliwezi kutambua ukuu wa Mungu, lenyewe sadaka hii huitoa lakini si kwa usahihi. Mwandishi wa kitabu cha Malaki hao wanawaita wezi. Na huwa nikisemaga hivyo, kuna mtu mmoja alisema, kuna mtu mmoja siku moja tulikuwa na ibada kama hii, nakumbuka tukafundisha, baadaye akaondoka akasema, mchungaji bwana leo bwana ameniita mwizi. Sasa inawezekana yeye ndani yake ujumbe ule uliweza kumfikia moja kwa moja, akatambua ya kwamba hakika mimi namuibia Mungu. Kitabu cha Malaki sura ile ya 3 ukisoma mstari wa 10, sikia anasema haya: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkajaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao yenu ya ardhi, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Hizi sasa anasema ya kwamba ni matokeo ya kutoa zaka. Lakini ukirudi katika mstari wa 8, wale ambao sasa Mungu yeye huwaita wezi, anasema ya kwamba mwanadamu yeye huwa anajiuliza kila wakati, hivi mimi ninaweza kumwibia Mungu? Na inawezekana katikati yetu hapa tupo Yaani unakaa unajiuliza, hivi Mungu kuna kitu ninaweza nikamwibia? Majibu yake ni ndio. Biblia inasema hivi, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Haya ni maswali kama nilivyotangulia kusema, mwanadamu huwa tunajiuliza na tunaulizana wakati Mungu kwamba hivi Mungu ni hivi kweli naweza kumwibia Mungu? Mungu ninaweza kumwibia kwa namna gani? Haiwezekani, Mungu Bwana huwezi kumwibia. Lakini tazama katika mstari wa 8 sehemu yake ya mwisho anasema ya kwamba mmeniibia zaka na dhabihu. Na matokeo ya kumwibia Mungu anasema ya kwamba ni kulaaniwa. Mstari wa 9, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa lote hili mnamwibia Mungu. Sasa sisi katika kanisa tunapokuja kusherekea sikukuu ya mavuno, haya yote tunakuwa tukihubiriwa kila wakati na watumishi, kwa kuwa leo tuko wengi, bado kila wakati hatuchoki kukumbusha haya. Tunachohitaji ni nini? Ni kila mmoja wetu, kila anayesikia, hata wale wengine ambao wanatufuatilia kwa njia nyinginezo katika ibada hii, sasa ibada zetu zinazokuwa zikipatikana hasa katika mtandao wa YouTube, wanapotulia na kutusikiliza, waweze kuendelea kujifunza kila wakati, ili wote kwa pamoja asiwepo hata mtu wa kuikosa mbingu, wa kukosa ufalme wa Mungu. Tunapoambiwa katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 33 kwamba itafuteni kwanza haki yake, utafuteni kwanza ufalme wake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Mungu mwenyewe anapoweka utaratibu huu, anahitaji kila mmoja aweze kuishi katika utaratibu ule ambao yeye mwenyewe ameuweka. Watu wengi huwa tunakwepa kutoa sadaka ya zaka, wakati mwingine kanisani, wakati mwingine mimi niliwahi kusikia mtu mmoja anasema, mimi bwana, mavuno yangu, zaka yangu nitaenda kupeleka kwa yatima, nitaenda kupeleka kwa maskini wasiojiweza, siwezi nikapeleka kanisani. Nikipeleka kanisani bwana, wachungaji na makuhani bwana, hizi sadaka sasa zinapoenda kule zinaenda kuwafaidisha wao. Huyu ni mtu tu ambaye kidogo hajapata ufahamu. Hata mimi sikuweza kumlaumu, bali nilichoona ya kwamba yeye alichokuwa anapungukiwa ni maarifa. Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Yohana Injili sura ile ya 8 mstari wa 32 anasema ya kwamba nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka kuwa huru. Mtu kama hajafahamu ukweli wa kitu ambacho yeye anakiwaza, mara zote ni sawa na mtu aliyeko katika kifungo, hawezi kuwa huru. Na wakati wote ule atajihisi ya kwamba yuko sahihi, lakini kumbe yuko ndani ya kifungo ambacho anatakiwa kupata usaidizi na aweze kutoka. Katika kitabu cha Nehemia, Biblia iliweza kudhihirisha wazi wazi wapi sadaka ya zaka ilikuwa inatakiwa kupeleka. Sadaka ya zaka hupelekwa kanisani, haina mbadala, haina kwingineko, haina utaratibu ambao kila mtu mmoja wetu aliyeko hapa anaweza kujiwekea kwamba mimi ninamwamini Mungu basi zaka yangu nitapeleka niwasaidie yatima. Hapana, Mungu hakuweka utaratibu huo. Ni sehemu ya 10 ya mapato yako, na anasema ya kwamba hii lazima uweze kuileta nyumbani mwake kwenye madhabahu ya neema, ipeleke na ikabidhi kwa makuhani. Na anasema ya kwamba ili nyumbani mwangu kiwepo chakula cha kutosha kila wakati. Nasi katika kusanyiko letu la Kayanga tunaweza tukajivunia. Mwaka uliopita tulipohitimisha mavuno tulikuwa na chakula cha kutosha ghalani. Na hata leo tunapohitimisha mavuno bado tunaweza tukajivunia kwamba tutakuwa na chakula bado cha kutosha ndani ya kusanyiko letu. Yako mambo mengine ambayo tunaweza tukayafanya kwa ziada kwa sababu tu tumemtolea Mungu kwa kutambua ukuu wake. Mtu mmoja nilisikia akisema maneno haya, akasema kukwepa kutoa zaka kwa Mungu kupitia kiongozi wako wa kiroho ni sawasawa na kukwepa baraka zako ambazo Mungu ameziweka ndani ya kiongozi wako huyo wa kiroho ambaye kila wakati yeye hukuongoza. Kama nilivyotangulia kusema baadhi ya desturi ya walio wengi. Mwaka huu nitatoa ushuhuda kidogo na nitoe katika ubiri, nisubiri katika matangazo. Mwaka huu tulikuwa na utaratibu, tunalo daftari maalum kwamba waumini wote mlitangaziwa. Na sidhani kama hakuna hata mmoja aliyeweza kusikia tangazo hili kwamba tujiorodheshe katika daftari hili na tutakapokuwa tukiwekesha mavuno yetu uwe ni utaratibu kila mmoja aweze kuwekesha. Lakini cha kustaajabisha, waliojiorodhesha katika kuwekesha mavuno ni watu 30. Lakini na waliotoa mawekesho katika hao 30 waliojiorodhesha ni watu 28. Hizo ni takwimu ambazo nimefuatilia kabla ya kuifikia siku ya leo, nikawa nazo kichwani kwamba watu hao 30. Sasa nikajiuliza, hivi kweli watu ambao wanatambua ukuu wa Mungu ni watu 30 tu?
Lakini wako wengine watajitetea, hawezi kukosa la kujitetea, atasema mimi bwana sadaka nilikuwa natoa wakati ule wa mawekesho, nikitoa tu basi napeleka tu kwenye ile sanduku kwamba ni sikukuu ya mawekesho, nimetoa pale imekamilika. Lakini utaratibu wa kanisa unasemaje? Utaratibu wa kusanyiko katika kuhakikisha kila mmoja wetu anatambua ukuu wa Mungu umekaaje? Hapo watu tulio wengi ndipo tumekwama. Kuhani mmoja akasema hivi sasa ina maana wasipojiandikisha ama hao baadhi ambao wasiojiandikisha tufanyeje? Akasema yani ningelikuwa mimi ndo nasimamia kanisa, inawezekana ningeangalia utaratibu wa hawa kuweza kila mmoja mmoja kumuuliza, na wengine inawezekana wangelinijibu isivyostahili. Yeye huyu namnukuu akasema yani hawa sasa tusingelihesabu kama waumini. Nikamfananisha huyu sawa sawa na Musa. Musa wakati anapeleka wale wana wa Israeli, makwazo yalikuwa ni mengi. Na walipomkwaza sana, hasira yake iliweza kumpelekea ya kwamba hata yeye ile nchi ya ahadi Mungu hata kabla, yani Musa, mimi huwa nashangaa kusoma kitabu cha Kutoka kwamba Musa huwa anaambiwa ya kwamba wewe katika nchi ya ahadi hautafika. Lakini bado neno la Mungu anapoambiwa, inawezekana ilikuwa ni katika kumuonya kwamba hawa watu naowapeleka, ninajua kwamba wana mioyo migumu, watu naoongoza. Najua kwamba ni watu wenye shingo ngumu, ni watu ambao walikuwa wamezoea miungu fulani fulani kuiabudu. Sasa leo hii unapokwenda nao, unapoongoza kwenda katika nchi ya Kanaani kutoka katika nchi ya utumwa Misri, lazima uweze kujua njiani watakukasirisha, watakukwaza. Yale nitakayokupa mimi kama Mungu wako na Mungu wao uweze kuwafikishia, wengi wao hawatayasikia na wengi wao watakaa wakiyakaidi na kuweza kuzigeukia na kuzirudia njia zao ambazo walikuwa wamezizoea. Musa haya yote ijapokuwa bado aliambiwa, lakini naye bado yaliweza kutimilika ya kwamba katika ile nchi hakuweza kuifikia, akawa amekufa hata kabla ya kuiona ile nchi ya ahadi. Na Yoshua akachukua nafasi yake akawavusha wana wale wa Israeli wakarudi katika nchi yao ambayo awali walitokea huko. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na katika Kristo, asubuhi ya leo kingine tunachotakiwa kutambua ni kwamba Mungu wetu, kwa kuwa neno letu tunasema ya kwamba kutambua ukuu wake, kama mtunzi wa Zaburi anavyosema ya kwamba ukuu wake hautambulikani, ukuu wake hauchunguziki, ukuu wake Mungu hauwezi ukaelezwa kwa namna yoyote. Na ndio maana katika utangulizi wa ibada niliweza kuzungumza kwamba Mungu hakuna chochote ambacho tunaweza tukampa tukisema asante, isipokuwa tu kwa neema yake na kwa uweza wake ametuwezesha kuishi. Sasa anapotuwezesha katika hayo yote, lazima sisi tuweze kila wakati kutambua ukuu wake, lakini bado kama hata utambulikani, tutambue kwa kiasi kile ambacho tumekuwa tukilisikiliza neno la Kristo tukihubiriwa kila wakati na tunaweza kulisikia. Kama Mungu wetu amekufanikisha tulioko mahala hapa, kama tunatambua ya kwamba kila mapato yetu tuliyo nayo yametokana na uwezo wa Mungu, tumtolee Mungu dhabihu za kweli. Kama tunatambua mapato yetu tuliyo nayo yametokana na nguvu ya Mungu, hatuna miungu mingine, tumtolee Mungu zaka. Lakini kama tunatambua, yani tuko mahala hapa, kuna mtu mmoja huwa nikizungumza maneno haya huwa naonaga anapata shida sana ya kunielewa. Huwa anasema hivi, tulioko ndani ya kanisa tunaweza tukawa tumeketi mahala hapa, lakini wako watu ambao wanayo miungu yao tofauti na Mungu wa kweli sisi tunayemwabudu. Yaani wako watu tuko ndani ya kanisa lakini bado tuna mambo ya kishirikina. Tunayo miungu yetu, tunazo madhabahu zetu nyingine ambazo tunaziendea na kanisani tupo, yani na kule kwenye ile miungu tupo. Yani hatutaki kuchagua upande. Yaani sisi si moto wala si baridi, yani ni vuguvugu. Biblia katika kitabu cha Ufunuo inasema ya kwamba watu wa design hii wakati ule utakapokuwa umefika, Mungu mwenyewe atawatapika. Atasema ondokeni kwangu, ninyi siwajui. Lazima tulioko ndani ya kanisa tuweze kuchagua jambo moja. Hivyo sasa kama tuko ndani ya kanisa pia asubuhi ya leo niseme hivi, kama Mungu wetu si aliyetufanikisha, Mungu ambaye sisi tunamhubiri katika madhabahu, na Mungu sisi tunayemhubiri katika madhabahu ni yule ambaye alimtoa Yesu Kristo ambaye kila wakati mwanaye aliye hai. Kama siye huyo Mungu ambaye amekufanikisha katika ulio nayo, basi usitoe zaka. Toa zaka katika miungu ile ambayo wewe unaamini ya kwamba inakufanikisha. Katika ulimwengu huu miungu hiyo inavyo vitu vya kukupa ukienda tu ukaiabudu. Na hili naweza nikalisema wazi wazi nikiwa na uthibitisho katika kitabu cha Biblia. Ukisoma katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 4.
Yesu Kristo yuko kule jangwani, amekaa siku 40 katika mfungo, anakwenda anajaribiwa na mwovu. Sikia maneno aliyomwambia. Alimwambia maneno haya kwamba nisujudie, nitakupa miliki ya ulimwengu huu. Nitakupa, kulikuwa kuna mji anauona kwa mbali kwamba nitakupa hiyo miliki yote unayoiona. Ile ni kumaanisha tosha, kumbe katika ulimwengu huu hiyo miungu ambayo iko chini ya mwovu nayo inazo mali zake ambazo inaweza kukupatia. Na ndio maana tunasikiaga watu wanahitaji kupata utajiri, wanakwenda mahara, wanatoa kafara. Ni utaratibu wao walio nao, wala sisi hatuwezi tukauingilia. Na wao hao wana taratibu zao za kuweza kupeleka sadaka na zaka katika miungu hiyo. Lakini sisi kama tunajua ya kwamba nguvu tulizo nazo, fedha tulizo nazo, afya tulio nayo, mali tulizo nazo, vyote hivi vimetokana na Mungu. Kila wakati tusiache kumtolea Mungu zaka kwa kila mwaka kwa kadiri vile ambavyo imewekwa. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14 mstari mmoja fulani hivi anasema ya kwamba msiache kutoa zaka mwaka baada ya mwaka. Leo hii tunapokamilisha mavuno ya mwaka wa 2024, ninayo kila sababu ya kutangaza ya kwamba sasa tunaanza mavuno kwa mwaka mpya mwingine wa 2024 2028, ingali bado tu hai na tunatambua ukuu wa Mungu. Huu ndio utaratibu Mungu ambao ameuweka katika kanisa. Zaka hutolewa kama ilivyo na haina mbadala. Zaka katika kanisa, ukisikia kwamba ni sehemu ya 10 ya mapato yako, watu wengi huona ya kwamba sehemu ya mapato, sehemu ya 10 ya kwamba ni nyingi hata kuliko kile walichobakiwa nacho. Mfano mdogo, mtu anapata mapato, labda wale wanaofanya kazi na wameajiriwa na wanaweza kulipwa kwa kila mwezi. Labda nitolee mfano, mtu ambaye analipwa mshahara wa shilingi 100,000 kwa kila mwezi. Huyu yani utaona zaka yake ni shilingi 10,000 tu. Lakini kila mwezi akipata ule mshahara akaiwaza shilingi 10,000, uone ya kwamba ni nyingi kuliko ile 90,000 atakayosaliwa nayo. Tayari roho ya kumwimbia Mungu inainuka mara moja. Kuna watu wengine ambao hawana mapato rasmi, yani yeye kila siku ana uwezo wa kuingiza fedha ambayo si rasmi. Anaweza kuingiza 100,000, anaweza kuingiza 10,000, ama ingiza 10,000, zaka yake shilingi 1,000. Sasa sisi katika kanisa ndio maana tukaleta utaratibu wa kuwa na daftari. Kanisa Jipya la Kimitume wilaya ya Afrika Mashariki pote leo tunasherehekea sikukuu ya mavuno. Jana nilikuwa nikifuatilia tamasha moja la uimbaji liliongozwa na Mtume Mtinda wa kule Kenya. Wale tuliokuwa Mwanza ni yule ambaye alikuwa anamfasiri mtume mkuu. Wakati katika ile tamasha alisema ya kwamba wilaya ya Afrika Mashariki tunayo sikukuu moja ambayo wote kwa pamoja tunaungana kuadhimisha, kusherehekea. Akahamasisha akasema kwa wale wote ambao wamebahatika kuwepo katika ile tamasha na wale wote ambao wanafuatia kwa njia ya mtandaoni na wale wote watakaoweza kusikia na kupeleka ujumbe, wafikishieni taarifa wana wa Mungu kuwa kwa kila mwaka kila mtu anatakiwa kumtolea Mungu zaka. Naye alisisitiza yale yale ambayo kila wakati hata sisi tumekuwa tukiyafundisha, tukiyahubiri, na hatuchoki kufanya hivyo kwa sababu tunajua ya kwamba yuko Mungu wetu ambaye anahitaji kumfanikisha kila mmoja ambaye amemtegemea. Utambue ukuu wa Mungu na ututendee haki. Ndipo Mungu wetu atakapoendelea kutubariki kila wakati, na kila wakati tutamuita yeye Mungu kwetu, na hakika ataweza kutusikia kwa sababu ameona ni kwa namna gani tumetambua ukuu wake. Katika Agano Jipya, utoaji wetu wa zaka, kama nilivyokuwa nikisema katika ibada zilizopita na nikawakumbusha juu ya wale Mafarisayo. Wa Mafarisayo niliweza kusema ya kwamba, na leo nirudie, wale Mafarisayo mimi wanawapenda, ijapokuwa Yesu Kristo aliwaita wanafiki, lakini walikuwa na kitu kimoja ambacho wao walikuwa wanatambua na wana utambuzi kamili. Waliweza kujua mambo mengine yote tunaweza tukafanya, mambo mengine yote tunaweza tukaenda nayo, lakini kitu kinachoitwa zaka hatuwezi tukaacha, na kila mwaka tunatoa. Kwa sababu gani? Walijua katika utaratibu wa kutoa zaka kunazo baraka ambazo zimefichika ndani ya zaka. Kusoma kitabu cha Injili ya Mathayo, ukiweza kwenda nyumbani unaweza ukasoma sura ile ya 23 na mstari wa 23. 23 23. Sidhani kama kuna mmoja wetu anaweza kusahau. Yesu Kristo anasema ya kwamba wao hawa walikuwa wakitoa zaka za mchicha, za mnanaa, za bizari, za ajira, ni vitu vingi sana hivi vilikuwa navyo ni viungo. Lakini angalia, anasema ya kwamba wameacha mambo ya adili. Anasema kwamba imewapasa kuyafanyeni hayo mambo yale ya adili pasipo kuyaacha yale ya kwanza, ambayo ni nini? Ni zaka. Yesu Kristo analisisitiza hili katika Agano Jipya ya kwamba pamoja na kwamba mengine yote yanafanyika, pamoja na kwamba mengine yote tunayafanya, tunaweza tukawasaidia yatima, tunaweza tukawasaidia wasiojiweza, tunaweza tukachangia ujenzi. Wako watu wengine husema ya kwamba sadaka yetu ya zaka hii, mimi nitaitoa tu iende kujenga. Hapana, haiko hivyo. Nikukumbushe jambo moja, hata ukikaidi Mimi sitachoka ama wenzangu makuhani hawatachoka kufundisha. Iko hivyo, zaka haina mbadala pa kuipeleka, lazima iende itolewe katika madhabahu, makuhani walioko waweze kuipokea, na wao sasa wanajua utaratibu ambao umewekwa na kanisa. Bwana wabariki sana. Mungu aendelee kutusaidia, kila mmoja aendelee kutambua ukuu wake asubuhi ya leo na uko mbeleni, na hakika wale ambao hatukuweza kutambua haya kabla, basi tunapoyatambua na waombea sana kwa Mungu kwamba mwaka unaofuata kila mmoja wetu aweze kumtolea Mungu zaka. Tutakapokuwa na daftari lile, natamani sana kila mmoja wetu aliyeko mahala hapa aweze kujiorodhesha na amtolee Mungu zaka iliyo ya haki na kweli, kwa sababu uko ukuu wake katika ulimwengu huu amekuwa akitutendea kila wakati. Bwana wabariki. Amen. Amen. Basi niombe kwaya, nina wahudumu wengi lakini nitaita wachache tu waje hapa nao waweze kupatia neno la ubiri asubuhi ya leo, kwa sababu ni sikukuu na hatuna haraka, ijapokuwa sisi tulio kwenye madhabahu huku mtatusame tunapata shida. Kuna harufu ya banana hapa sasa, kuna wakati unaweza ukatamani uchukue moja tu uanze kula, lakini niombe waimbaji tu mtupatie wimbo. Tamkaribisha kasisi wa kusanyiko la Nyabuhikira, Kasisi Henry Lubega atasimama hapa naye kwa uchache tu aweze kutupatia kile roho wa Mungu ambacho atasema ndani yake. Karibu sana kasisi. Na waimbaji tafadhali karibu.
Asante sana waimbaji, ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia, lakini pia kwa kasisi wetu wa kusanyiko ambaye ameona ni vyema sana nami nipate kuwa sehemu ya huduma katika adhimisho la leo. Wapendwa, tumepata kufunzwa mengi, lakini waimbaji wametukumbusha kwamba inatupasa kuzidi kumsifu Mungu. Pale tunapozidi kumsifu Mungu, tunadhihirisha ukuu wake. Wapendwa, leo tunaadhimisha sikukuu ya mavuno katika kanisa, na kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki kama alivyopata kutaja kasisi wetu wa kusanyiko. Na kama waamini, tukija kujichunguza, tukija kuwa na tafakari iliyo sahihi kwa kadiri alivyotufunza, tutajikuta hakika tumemwibia Mungu. Hakika aya ya 8 katika kitabu cha Malaki sura ya 3 tutajikuta sote tuko pale. Ni mfano ulio dhahiri kwamba hapa tulipo, sijajua, baadaye nitamuuliza kasisi wa kusanyiko, hivi katika mavuno kwa waamini ulionao ni yupi ambaye mavuno yake tukiyalinganisha katika gharama za kifedha angalau yapo kwenye milioni 1, milioni 2 ama milioni 3. Nitapata fursa ya kumuuliza baadaye. Lakini katika hali za kawaida nipende tu kuambia kwamba tumekuwa waizi, tumemwibia Mungu. Mwingine anaweza akasema mimi Mungu hajanijalia kipato kingi na ndiyo maana sijamtolea. Lakini tukija katika hali ya kawaida, siku moja niliwahi kufunza nikasema, kwa mwaka umekula milo mingapi? Tuchukulie tathmini ya kawaida kwamba kila siku umekula milo hii miwili. Sasa hiyo milo miwili zidisha mara mwaka. Yaani uchukue milo miwili zidisha mara siku 365 kwa makadirio ya kawaida, ama siku 366. Milo mingapi? Anayekula sahani ya shilingi 1000 hapa ni nani? Nyosha mkono hivi. Anayekula chakula cha shilingi 1000 kikamtosha kama milo miwili asubuhi na jioni, ukala chakula cha shilingi 1000 kikutosha. Nyosha mkono hivi nikuone. Hata watoto hao tunaowaona chakula cha shilingi 1000 hali na kushiba. Kwa hiyo tunaweza tukafikiri kwamba Mungu hajatubariki, Mungu hajatuwezesha katika mambo mengi. Lakini chukua mfano mdogo katika kama amekuwezesha umekula kuanzia mwaka jana tulipohitimisha mavuno na tukaanza mavuno ya mwaka huu na mpaka kufikia leo hii. Tukija kupiga tathmini katika fedha, tutajikuta mtu mmoja umesimama zaidi ya milioni 3. Mtu huyu, je, wewe mwenye familia ya watu watano, milioni 3 mara ngapi? Mara 5 ni sawa na ngapi? Milioni 15. Hayo ni makadirio nawapa picha kidogo. Sasa tunayo kila sababu ya kuyaangalia yale tunayomletea Mungu kama zaka, iwapo hakika yanafaa kuwa zaka. Tuangalie yale tunayomtolea Mungu kama zaka, iwapo Mungu anafurahishwa nayo. Inawezekana tukadumu katika kutoa zaka, tukadumu katika kutoa zaka, tukaishika zaka, tumefunzwa kutoa zaka na kweli tumetoa zaka, lakini hatupati matokeo ya zaka, hatuyapati. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tumekuwa watu wa kumtolea Mungu yale yasiyofaa. Katika kitabu cha Mwanzo kabisa, ukuu wa Mungu ambao leo tunazidi kuhubiri, tunazidi kufundisha, unajidhihirisha. Wakawepo wana wa Adamu, Kaini na Habili. Wote wakafunzwa kumtolea Mungu zaka. Lakini tunaona mmoja wapo akaungana na waamini wa leo hii ambao tumekuwa sehemu ya kumwibia Mungu. Kaini anamtolea Mungu zaka isiyofaa, isiyostahili. Lakini Habili anamtolea Mungu kile kinachofaa, kile chenye kupendeza. Mungu anambariki ama anaikubali zaka aliyoitoa Habili na anampa kibali machoni pake. Kaini anakosa fursa hiyo kwa sababu ametoa kile kisichofaa. Matokeo ya kutotoa zaka yatakuja kutukuta na sisi. Kaini anamuua ndugu yake. Ukuu wa Mungu sasa unakuja hapo. Mungu anamuuliza Kaini, yuko wapi ndugu yako? Sitaki kujua majibu aliyopewa Mungu yalikuwa ni majibu gani. Lakini ninachotaka kudhihirisha ukuu wa Mungu, anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako, damu ya ndugu yako ipo inanililia kutoka ardhini. Huo ndio ukuu wa Mungu, kwamba Pale tutakapokuwa tumetoa zaka zinazostahili mbele zake, pale tutakapokuwa tumempa Mungu sehemu ya 10 kwa namna inavyostahili, hata kama tutakuwa tumetoweka katika uso wa dunia hii, zaka zetu mbele za Mungu zitazidi kusimama na zitazidi kututetea. Mara kadhaa tumepata kufunzwa hapa kwamba imetupasa tujifunze kutoa. Sadaka tunayoitoa itaweka ulinzi kwa ajili yetu wenyewe, lakini itaweka ulinzi kwa ajili ya vijana wetu, kwa ajili ya watoto wetu. Wapendwa wana wa Mungu, Adamu aliwafunza wanawe namna iwapasavyo kutoa zaka. Sasa na leo hii sisi kama waamini imetupasa sisi tufuzu, yaani sisi tufuzu katika kumtolea Mungu zaka katika namna inayostahili. Sasa baada ya hapo ndipo tupige hatua moja mbele, twende kuwafunza watoto wetu. Yawezekana na sisi tumekuwa tukienenda kwa namna hiyo kwa sababu tulipata kufunzwa huko nyuma, ama wazazi wetu walipata kufunzwa huko nyuma, lakini hawakufuzu. Na ndiyo matokeo ya sisi leo hii kuwa katika sehemu ya kumwibia Mungu. Sasa imetupasa sisi tufuzu ili tuwe chachu katika kuwalea watoto wetu, katika kuandaa katika misingi ambayo itakuwa ni ya kumpendeza Mungu. Wapendwa, katika kitabu cha Mwanzo pia Mungu baada ya kumuumba Adamu na Hawa anawapa jukumu moja ya kuilima ardhi hii, lakini pia na kuitunza. Kuilima nchi na kuitunza. Katika kuilima nchi ndipo watapata mahitaji yao yote ya msingi. Maanake Mungu anatoa fursa, anawapatia vyote, nimewapa vyote, chukueni. Lakini ipo sheria. Kutoa zaka siyo hiari, siyo upendo, ni sheria. Yaani tunaona kuna ulazima ndani mwake kwamba ni lazima. Na ndio maana kasisi wa kusanyiko akafunza vyema, akasema wapo wengi wanaosema mimi zaka nimetoa katika ujenzi. Zaka itabaki kama sadaka ya zaka, hizo sadaka nyinginezo zitabaki katika sehemu yake. Kwa lazima katika yale Mungu aliyotupatia, ametupatia nchi, tuilime na tuitunze. Katika kuilima, wengine hatutokaa katika kulima. Sasa leo tumeendelea, wengine tutaenda viwandani, hatutaenda kulima sasa. Wengine tutaenda mahospitalini, hatutaenda kulima sasa. Lakini katika yote uyafanyayo, kazi ya mikono yako, Mungu anazidi kukubariki kupitia kazi ya mikono yako, na ndiyo maana unazidi kupata kwa wingi wa rehema zako yale yote uyapatayo. Sasa katika hayo hakikisha sehemu moja ya 10 unamwambia Mungu, hii ni yako, hii siyo yangu. Kutenda kosa siyo kosa. Hayo ni maneno ya Kiswahili, lakini tujue kwamba kweli tunalo kosa. Japo wanasema kutenda kosa sio, lakini kweli tunalo kosa mbele za Mungu. Sasa niwaombe, tunapoanza mwaka mwingine wa mavuno, hebu tufuzu, tuwe na mwenendo ulio mwema wa kumpendeza Mungu, hasa katika utoaji wa zaka. Bwana wabariki sasa na hata milele. Amen.
Amen. Kuhani wetu wakati yuko hapa amemzungumzia kidogo Kaini pamoja na Habili. Nikawa najiuliza, ninafikiria juu ya habari ya Kaini na Habili. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 unakutana juu ya habari ya Kaini pamoja na Habili. Habari yao ilivyokuwa, vita yao kubwa ilivyokuwa na matokeo, kwa nini mpaka Kaini anamuua Habili, ilikuwa ni utoaji. Na katika ile dhambi kabla haijatukia kumuua Habili, Kaini kabla hajamuua, Mungu aliweza kumwambia maneno haya kwamba kama ukitenda ilivyo vyema hutapata kibali. Lilikuwa ni swali la Mungu anamuuliza Kaini. Lakini ukisoma pale anaendelea kumwambia hivi, usipotenda vyema dhambi iko. Sasa nikawa kidogo najaribu kwenda taratibu taratibu kwenye hii mistari na tafakari. Usipotenda vyema dhambi iko. Usipomtolea Mungu vyema kwa maana yake dhambi iko. Na anaendelea kusema ya kwamba inakuotea mlangoni nayo inakutamani wewe. Yaani usipotenda vyema dhambi iko na iko mlangoni inakuotea wewe.
Lakini tazama, Kaini bado aliambiwa kwamba inakupasa uishinde. Nimependa sana kasisi alipokuwa anamalizia anasema ya kwamba mwaka tunaoanza, na akazungumza juu ya namna tunavyotenda makosa. Sasa tumetenda makosa, lakini tunafahamu makosa yetu yalipo. Ni mwaka sasa wa kujisahihisha na tuweze kufanya zaidi vile ambavyo inapendeza. Jamani, nina wahudumu wengi, lakini mwaka uliopita kati yetu wahudumu tulioko mahali hapa hakuwa sehemu ya hudumu, hakuwa shemasi, hakuwa kuhani. Huyu alikuwa ni muumini tu, alikuwa anaketi kama wengine wengi tulivyoketi. Sasa leo nimkaribishe ni kuhani wa kusanyiko letu la Kayanga, Kuhani Bakalemwa, afike hapa dakika angalau mbili tu atatuhudumia. Lakini ombe waimbaji sasa mtupatie wimbo wakati mnamtengenezea njia. Kuhani tafadhali, karibu sana.
Ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, nami nimshukuru Mungu kwa rehema zake na fadhili zake aliyoona na mimi nifai kusimama kwenye madhabahu hii, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kwenye mahubiri juu ya sikukuu muhimu katika kanisa, sikukuu ya mavuno. Katika kanisa letu nadhani hakuna sikukuu iliyo kubwa kuliko sikukuu hii. Hata enzi za kale watu waliomtumainia Mungu walifanya hivi katika maisha yao yote. Lakini zaidi nimshukuru kiongozi wetu wa ibada aliyeona pia ni vyema na mimi leo hii niwe sehemu ya historia hii muhimu katika kanisa letu. Lakini niwashukuru wote walionitangulia kwa namna ambavyo wameweza kutufundisha, kwa namna ambavyo wameweza kutukumbusha yale ambayo tunahubiriwa kila siku. Kabla hujaniamsha nilikuwa nikitafakari kwamba mbona haya yote tunaambiwa kila siku. Nikawa najiuliza nitakaposimama hapa kama nitapata nafasi, basi nihubiri kwa njia gani? Nihubiri kwa Kinyambo? Tumie lugha ya Kiingereza? Nitumie lugha gani itakayokuwa rahisi ili watu waielewe? Lakini nikaona yamkini tunapokuwa tukihubiri, ipo roho inayotuingia ndani mwetu ambayo inatufanya tubadilike siku hadi siku. Wakati anamalizia kuhani wetu alisema ya kuwa kufanya kosa sio kosa, bali unapolirudia kosa ndipo linapokuwa kosa. Unapofanya kosa ukalitambua, ukatubu, Biblia inatuambia hata Mungu Baba wa mbinguni husamehe, hata malaika wa mbinguni hushangilia. Sasa tunapoyarudia makosa, tunaenda kuingia katika makosa. Kwa hiyo sisi kama tumekosa huko nyuma, leo tujione wapya mbele za Mungu, tutengeneze upya njia. Jumapili ijayo tunayo nafasi tena, sababu kasisi wetu ashatangazia kwamba tayari mavuno tunapohitimisha unakuwa ni mwanzo wa mavuno nyingine. Kwa hiyo ni mategemeo yangu, kama alivyosema, tulikuwa na watu 30 kwa mwaka huu waliojiandikisha, basi mwakani tunaweza kuwa na watu zaidi ya 100 watakaokuwa katika orodha ya daftari la mavuno. Lakini zaidi ya yote nimekumbuka kitu kimoja wakati wanafundisha. Hapo mwanzo Biblia inatuambia Mungu akasema na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, akaitawale dunia, samaki wa baharini, ndege, ardhi, kila kitu.
Hiyo ikanituma ya kuwa tunapotambua uumbaji wake lazima tutambue dhahiri ya kwa nini tunahitaji kutoa zaka, kwa nini tunahitaji kumtolea Mungu sadaka. Moja, nikafananisha sisi kama wapangaji katika dunia aliyoiumba Mungu. Zaburi 115:16 anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa sisi tunamsaidia katika kuitawala nini? Dunia. Ametupangisha dunia, lakini katika kutupangisha dunia ametupa agano. Kwenye kile tunachokipata kwenye shamba lake alilotuweka, tunahitaji tumtolee fungu la kumi. Wale wanaopanga kwenye nyumba za kupanga, unapofika wakati wa kulipa kodi hujatoa, utafukuzwa katika hiyo nyumba. Kuna wengine ulikuwa na kazi nzuri huna, kwa sababu kazi yako haikuwa na ulinzi. Ukumtolea Bwana sehemu katika kazi yako. Wengine mlikuwa na biashara nzuri, leo hii hamna biashara, kwa sababu hukuwa mwaminifu kwa Bwana. Anaidai 10%. Kwa hiyo zaka 10% ni asilimia ya matengenezo. Wakati anawakomboa wana wa Israeli, baadaye aliwaambia ya kuwa nanyi mtaniletea zaka katika kipindi hiki, tamtolea dhabihu iliyokuwa ni ya shukrani. Kwa ndugu zangu nikwambie, wewe ni mwanafunzi, wewe ni mfanyakazi, wewe ni mfanyabiashara, bado Mungu analidai fungu katika kazi yako. Wameongelea juu ya habari ya Kaini na Abeli. Biblia inatuambia Abeli alipata kibali mbele za Mwenyezi Mungu na sadaka yake ikapata kibali. Wewe umekuwa ni mtu wa kukataliwa kwenye biashara zako, umekuwa ni mtu wa kukataliwa kwenye kazi zako. Kila mtu anakusema wewe, kwa sababu bado hujapata kibali mbele za Mwenyezi Mungu na sadaka zako hazijapata kibali. Mtu mwenye kibali utasikia, yani huyu kila anakoenda mambo yake yanafanya hivi, yanafanya hivi, kwa sababu sadaka yake inampigania kila afanyeje haendapo. Kwa ndugu zangu, tuzisake baraka hizi na maneno haya tunayoambiwa, kama hatuyaelewi, watumishi wako tayari kuja nyumbani mwenu, wako tayari nyinyi kuja kwao wakawafunulia hayo na kwa shuhuda nyingi. Kwa tusiwe ni watu wa mazoea, tusiwe ni watu wa kuzoea, tuwe ni watu wa kubadilika tunapofundishika, na ndipo tutakapokuwa tumeziona baraka za Mungu, ndipo tutakapokuwa tumeuona mkono wa Bwana. Kwa unahitaji kibali mbele za Mungu. Fungu la 10 ni sehemu ya kumwambia Bwana, haya ninayoyafanya na niliyoyapata si kwa sababu yangu, haya ni kwa sababu wewe. Chukua asilimia yako 10, kwa sababu kwenye Zaburi ile ya Zaburi ya 50 anaendelea kusisitiza na kusema ya kuwa tunapomtolea sadaka ile, tunapokuwa na haja, tutakapomuita yeye ataitika, tena atatutukuza. Kwa sadaka ina tabia ya kutukuza, kukutoa uliko na kukupandisha nyingine. Wafanyakazi wenzako wote wamepandishwa vyeo, bado uko pale pale. Wafanyakazi wote wamepandishwa mishahara, unasema mimi vyeti vyangu vimetupiwa kapuni. Wafanyabiashara wenzako walioanza na mtaji wa shilingi 10,000 wanamiliki mtaji 20,000, uko pale pale kwa sababu hujawa mwaminifu kwenye utoaji wa fungu lako la nini. Lakini Biblia inatuambia ingali Habili amekufa, sadaka yake bado imenena. Ingali Habili amekufa, damu yake bado inenena. Hata ujapokufa, sadaka yako itakuwa ni ulinzi kwa watoto wako. Mwenyezi Mungu akubariki leo na hata milele. Amen.
Amen. Je, kama tukitenda ilivyo vema hatutapata kibali? Nimalizie niwape siri moja. Mwaka unaoanza, hebu jaribuni kama anavyosema katika Malaki 3:10 nilivyosoma pale mstari ule wa 10 na wa 11, lakini wa 10. Nenda uisome alafu na wewe njoo uanze kumjaribu Mungu uone siri iliyoko katika kumtolea Mungu zaka. Waulize hata wengine walioko hapa, wako watu wametoa zaka kwa uaminifu. Tumjaribu Mungu kwa njia hiyo. Chochote tu unachokipata, maadamu daftari lipo, njoo jiorodheshe, toa kidogo kidogo. Hata kama ni shilingi 2000 itolee zaka yake. Ni shilingi 200. Walimu mko upande huu.
2200.
Ukipata shilingi 2000 zaka yake shilingi ngapi?
200.
200. Toa shilingi 200. Umepata 2000 kila wiki, njoo. Jumatano leo ibada njoo, waone makuhani wapo hapo wa kutosha, wapatie ile zaka. Daftari tunalo, watakuandika. Mjaribu Mungu kwa njia hiyo. Anasema nijaribuni kwa njia hiyo muone kama na mimi siwafungulii madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Hakuna njia yoyote mwanadamu anaweza kumjaribu Mungu isipokuwa kwa njia ya kumtolea, na si kumtolea kingine isipokuwa zaka. Bwana wabariki sana. Amen.
Amen.
Tujiandae sasa na sala ya Bwana. Kama tunavyojua, msamaha wa dhambi hutuleta karibu na Mungu na dhambi hututenga mbali naye. Na hivyo kupitia ibada hii ni nafasi ya kila mmoja wetu aliyeko mahala hapa kuweza kutengeneza. Wengi wetu tunahitaji kutengeneza. Tunajuana, hatuwezi tukatajana, lakini kila mmoja wetu anajua ndani ya moyo wake kwamba ni wapi amekosea. Kasisi wetu napenda sana kuondoka na msemo wako kutoka Nyabwegira. Unasema kurudia kosa si kosa. Lakini sasa unapokuwa umefahamishwa kwamba ulichokifanya ni kosa na ukaendelea ukirudia, sidhani hapa kama Mungu anakusamehe. Kama Mungu anasamehe na penyewe baadaye nitaomba unifundishe hapo. Wimbo wa 112 tutaimba fungu la kwanza, nimejaliwa amani, na baada ya hapo tutaiendea sala ya Bwana.
Nimejaliwa amani ibubujikayo kwangu, Kristo yungali mwema, uniweka niwe huru. Nilikuwa mkosaji, dhambi zilinizidia, kweli yeye ni muweza, damu yake huniosha.
Basi wote ningeomba sasa tusimame na tutaomba sala ya Bwana kwa namna ile aliyotufundisha, na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi tunavyosamehe wadeni wetu, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, tunayo kila sababu ya kukushukuru kila wakati. Tunasema asante kwa mengi ambayo umekuwa ukitenda kwetu. Tazama, ni siku hii mpya ambayo umeifanya kwetu, tunaifurahia na kuishangilia. Umetukusanya nyumbani mwako, ni siku kuu ya mavuno. Tunakamilisha zaka zetu kwa mwaka huu 2024. Baba, tunasema asante kwa kutufikisha katika siku hii. Asante kwa ajili ya kutuwezesha kutoa kile ambacho Baba wengi wetu tumetoa chenye ukustahili. Basi Baba, tuwezeshe hata wakati mwingine tuendelee kutolea hata katika mwaka ambao sasa rasmi tumetangaziwa kwamba tunauanza. Lakini Baba, endelea kutupatia hata yale mengi yenye kutufaa na kupendeza kwa kadri vile unavyo ya kwamba kwetu ni muhimu. Katika ibada hii tumeweza kupokea msamaha wa dhambi, tuna uhuru sasa na kila haki ya kuweza kuisogelea meza yako tupate kusherehekea ushirika mtakatifu. Kwa njia hiyo tunaendelea kumkumbuka Kristo juu ya kifo chake na kurudi kwake. Tunaendelea kujiandaa kama kanisa na utupatie na hayo mengine mengi yote Baba twayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, na tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate wake na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, na hii ndio damu yangu ya agano jipya Iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Kwa maana kila mnapokula mkate huu na kunywa divai hii, natangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako. Tafadhali sasa ningeomba kusanyiko keti. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Tutakapokuwa tukisherehekea meza ya Bwana, tutasherehekea tukiimba wimbo nambari 84 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo, Njooni Karamuni.
Mwili na damu ya Yesu Kristo imetolewa kwa ajili yako.
Mwili na damu ya Yesu Kristo imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo. Mwili na damu ya Yesu Kristo.
Tumefika mwisho wa ibada hii ya kwanza. Niombe wote sasa tusimame na tutafunga kwa ombi la shukrani. Mtakatifu Baba yetu, Mungu mwenye upendo na huruma, unalifanya lenye mwanzo liwe na mwisho. Tunafika mwisho wa ibada hii ya kwanza, lakini si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe. Majira mengineyo ya baadaye saa 4:30 asubuhi hapa tutakuwa nayo ibada ya pili katika kusanyiko letu la Kayanga. Baba, tunaomba uweze kutuongoza katika ibada hiyo, wana wako wapate kuhudumiwa kile ambacho utakiweka ndani ya wahudumu ambao watasimama katika madhabahu ya neema. Lakini Baba, endelea kutusaidia tusikie kwa kadiri vile tukuombavyo. Endelea kutupatia maarifa yako ili kila wakati Baba tuweze kufanya vile inavyopendeza na tupate kibali machoni pako. Tazama pia katika ibada hii wako wenzetu ambao Hata kama tunaleta sadaka kwa ajili ya sikukuu ya mavuno, wako wengine inawezekana wamezileta sadaka kama sehemu ya kuleta maombi maalum kwako Baba, tunaomba uweze kuzipokea. Wako wengine wanatoa kwa ajili ya shukrani ya yale uliyowatendea Baba, nazo tunaomba uweze kuzipokea. Baba, endelea kutufundisha kutoa sawa sawa na vile Baba upendavyo, na kila kutoa kwetu kukawe ni kwenye mafanikio mbele zako, kukapate kibali, ili Mungu uendelee kutufanikisha. Zibariki kazi zetu zote tuzifanyazo, ziwe ni mashambani, ziwe ni kazi za kuajiriwa, ziwe ni kazi Baba ambazo zinatupatia kipato kilicho halali na hatuwezi tukataja moja baada ya nyingine. Baba, wewe wajua, endelea kumfanikisha kila mmoja sawa sawa na wewe vile unavyo kwamba inafaa na kupendeza machoni pako. Baba yetu na Mungu wetu, tunapofika mwisho wa ibada hii, wako wenzetu wengi ambao wamekuja katika ibada hii pia. Tunaamini fika wanayo maombi mbalimbali ndani ya mioyo yao, wanayo matamanio. Baba, naomba uweze kuwajibu, usikie kwa kadri vile wakuombavyo, na Mungu wetu uendelee kudhihirika. Tunaliombea taifa letu la Tanzania, tunaombea viongozi wote wanaotutawala waendelee kutawala kwa haki pamoja na amani itokayo kwako. Na Baba, kila wakati tuendelee kuona ustawi wako katika taifa letu la Tanzania. Mungu wetu, tuendelee kuona ukuu. Tuko katika majira ya kujiandaa na kilimo, tupatie hali ya hewa yenye uwiano, mvua lakini jua, vyote Baba viweze kuwepo kwa usawa, ili Mungu tuweze kupata chakula katika majira yale yatakapokuwa yamejiliwa. Lakini pia tunayo mengi ya kuomba, na haya tumetaja ni kwa uchache tu, tupatie na hayo yote twayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen.